Niambie.
Habari yako?
Salama.
Oh. Nashukuru sana, sauti yako leo imekuwa nzuri. Nadhani uzuri wa sauti hii ni furaha ya kutimiliza lile hitaji la moyo wako.
Yaani kweli namshukuru Allah, kwa kweli namshukuru Allah.
Sawa. Je, harusi yako wewe kwa leo unaona imefanyika vile ambavyo ulikuwa umepanga?
Ehe, imefanyika kama tulivyopanga mashallah.
Sawa sawa. Na swala zima la harusi kuanzia nyumbani kwenda mpaka kwa dada yake na Elias, hizo gharama zote alizozifanya ni nani? Ni bwana au ni bibi? Maana vitu vyote vinawezekana.
Ni mume wangu maskini.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Tofauti na mume wako kufanya vitu vyote, kitu gani kingine ambacho leo umeenjoy nacho sana?
Kwanza nimeenjoy siku ya leo, siku ya ndoa kwangu imekuwa ya raha sana, yani nimejikuta naona raha sana. Namshukuru sana mume wangu kwa kunioa, yani hivyo nimeenjoy ni kwa ajili ya ndoa sana.
Sasa inakuwaje kuhusiana na masuala haya, kwa sababu tulisikia kwamba uko ndani kukaa kuna bra nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, kuhusu hilo wewe mwenyewe kama Sister Fey mwenye Insta yako unatueleza kitu gani?
Naweza nikaacha kuliongelea hilo, nitaliongelea kwenye nafasi please. Ya tutapata wakati wa kuliongelea hilo. Leo nafikiri tungeongelea harusi yangu ingependeza zaidi. Asante.
Okay, nashukuru sana. Jamani, kama mlivyosikia na mlivyoona, Sister Fey amesema masuala hayo ya lupango na mambo zingine kibao tuachane nazo, tuongelee habari ya furaha iliyotimilika ndani ya moyo wake yeye kumpata HOLLYSTAR sasa kama mume halisi. Kwa wale watu wanaojidai wanajua kudamshi na kujipitisha kwenye DM za Bwana Elias, wameshapigwa kufuli. Eh bana, naenda moja kwa moja kwa Elias sasa. Mambo vipi mtu mzima?
Safi.
Sauti kidogo basi.
Safi.
Eh bana, mapozi mengi huyu jamaa leo naona kama vile anaona yecho kitu sio poa. Eh bana, moja kwa moja sisi tumefurahishwa kwanza na shtukizo la harusi yako. Lakini pia vile vile utuambie wewe kama wewe umejisikiaje leo kummiliki Sister Fey kupitia halali ya kidini.
Nimejisikia vizuri maana katika dini yetu ya Uislamu ni jambo la pili la kumpendeza Mungu, si ndio? Ya hatua ya pili ndoa. Kwa hiyo hapa nimekuwa Muislamu na nimejengeka kwenye Uislamu kupitia ndoa yangu. Na pia vile vile nimefuata kama alivyofanya Mtume, si ndio? Nimefuata kama alivyofanya Mtume.
Eh bana, mimi kwenye dini siko sana na huwa sipendi kuzungumzia sana masuala ya kiimani ya mtu, lakini tuje kwenye maisha ya kawaida sasa. Tumekuona wewe katika mitandao walikuwa wanasema mdogo kimeenda kimerudi, arudi shule akafanye mtihani wa moko, kuka kuna mambo mengi bra bra kibao, lakini leo tumeona sasa vyeti kabisa, tumeshuhudia kabisa ukifungishwa ndoa halali ambayo iko na wazazi wa pande zote mbili, kwa kina Sister Fey, kwenu wewe kama HOLLYSTAR. Sasa tulikuwa tunasema vipi ile watu waliokuwa wanasema mdogo mdogo sijui nini, wewe unalizungumziaje hilo? Mbona leo imekuwa tofauti?
Kivipi?
Yaani tumeona umehalalishwa kuwa mume halisi wa Sister Fey. Sasa ule udogo uko wapi?
Ndio nikuulize wewe na Watanzania wenzio ambao wanakaa kusema mdogo lakini mpaka saizi hawajaoa. Mimi saizi mtu anaweza kasema mdogo. Hauwezi kumuita mwanaume mdogo wakati ameshaoa.
Oh, sasa mimi nikilifaa kwenye Insta niliwahi kumuona mwanadada mmoja anaitwa Lina Sanga alisema wewe ni kavulana fulani kama sijakosea. Kwa maana yake ni kama mtu fulani kadogo ambako bado hakajafikia labda umri wa miaka 18 kiserikali ili aweze kummiliki mke au mme. Umeona? Sasa wewe uliitwa hivyo na watu tulikuwa tunajua hivyo. Tofauti ya hilo ambalo lilikuwa linasikika mwanzo. Sasa hivi unasema ni mtu mzima, sawa. Lakini unazungumziaje kwa wale watu waliokuwa wanasema hilo swala kwamba wewe ni mdogo?
No comment.
Unaweza kuwa bado ni mdogo?
No comment.
Unaweza ukawa umelijibu jibu halisi la dada Lina Sanga kwamba wewe ni mdogo?
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Nendeni.
Bana, mahaba unayoona kama mahaba yote, sisi kama Kaskazini Mix hatuna maswali, tunaona ndugu yetu tusije tukamtoa kwenye mudi ya harusi, mudi nzuri ya kumpata mpenzi halali kidini na kiserikali na kila kitu. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu, tunashukuru sana, tumekula, tumeshiba, na pia vile vile tu tuseme kwamba tunawatakia heri ya ndoa yenu, muishi katika maisha ya upendo na furaha. Sisi kama Kaskazini Mix tunaondoka leo hapa kwenu, lakini tutategemea siku moja tuje, alafu nisahau, tuje tupakate kimjomba. Vipi kuhusiana na habari ya kimjomba?
Bana, tutaongelea hayo mambo saizi tumechoka.
Yeah, tumechoka.
Okay, sawa. Amesema bana habari ya kimjomba kile tulichokuwa nakisikia Instagram ambacho ndo hiki hapa tunaona Sister Fey amekishika jamani. Mkono muda wote huko kwenye kimjomba. Bana sisi tuna sign out kama Kaskazini Mix, tunasema usisepe.